Oye! Kambo Wiper! Wiper! Oye! Kambo Wiper! Wiper!
Tupatie.
Nikisema Wiper, unasema komboa Kenya. Wiper! Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Harambee! Baitu nemuveana ndo onakaune kutukie nemwatwetela kambwa mbaika kunangia makofi. Tumekuja na wageni wengi, mnataka kuwaona? Mnataka kuwaona? Hapa niko naye Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na hapa tuko na Mheshimiwa Gavana Mutula Kilonzo hapo, na hapa tuko na Mheshimiwa Riggy G, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, na hapo kuna Mithika Linturi, Mithika Linturi ako na yeye hapo. Tuko na Cleophas Malala, tuko na Richard Onyonka senator, tuko mana senator chungu nzima. Mnataka msalimiwe na Riggy G? Na nondo tuiwa na wao mtito na matwetele. Tumekuwa na siku ya ajabu, watu wetu wamejitokeza kwa wingi, kwanza kuonyesha wamechokeshwa na serikali ya William Ruto ambayo hata anataka kuharibu heshima ya kila kitu, na hata Kaloki yako nyumbani, profesa si ndio huyo? Pia tuko na Mama Rose Museo, County Women Rep, tuko na governor, tuko na Speak Senator Maanzo, na tuko na chairman wa Jubilee anaitwa Saitoti Torome, na kule kuna Mheshimiwa Munyaka, kule kuna Mheshimiwa Malile, na kule nyuma kuna Senator Wambua, kule kuna Mheshimiwa Kaiti anaitwa Kimilu, huko nyuma kuna Deputy Governor, na huko katikati ni nani yule? Who is that behind Kimilu? Mwana Mule ako huko. Huko kuna Mheshimiwa Nzambia, kule kuna Speaker Mbilo, na hapo kuna Mheshimiwa Mawathe. Watu wengi chungu nzima, tuwapigie makofi. Sasa fanyeni kitu kimoja, hebu wekeni mabango chini tafadhali. Tumeyaona na asanteni. Asante mwana tu encourage sana, asanteni. Dana Mbonenga Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Eugene wasalimie. Mbaitu naendeka na tuyumie alama tayari tuko sio usumbi wa Kenya kwako yolo. Alama kwiwa na ngoni kana usumbi no thengeye kwako yolo. Sasa Kenya imeamuka, Kenya imechokesha na uongozi wa Ruto. Vijana wetu waliuawa, walipouawa wanatengeneza serikali ambayo inaitwa blood based, serikali ambayo ni ya damu. Sisi tukasema tuingie ndani ya serikali kama hiyo. Wale wameingia huko ni sawa, lakini sisi tutakuwa upande wa wananchi. Hatuwezi kusaliti wananchi hata kamwe. Kwa hivyo wananchi, nawauliza Makueni, mujitokeze, vijana wachukue ID. Wakichukua vipande, Mheshimiwa Governor, hakikisha you have a special program, a crash program, Mheshimiwa Governor, to give our young people IDs. Crash program, na crash program ya kuchukua kura, because Gen Zs wenyewe wakiongeza hawa timu iko hapa, hautasikia tena Ruto anakuwa one term. Sema one, one. Nyinyi mnasema one term. Wangapi wanasema one term? Tunataka tusikie hiyo. Tumetangaza tarehe 25 itakuwa ni sikukuu ya vijana wetu Gen Z, kwa sababu waliuawa kinyama na hii serikali ya Kasongo. Ngoja ndugu Riggy G asalimie.
Haya.
Asante.
Abo oye! Abo oye!
Baito mweyaseo, mweyaseo enge, muriega, muko salama? Hapa ndio Kambu. Riggy G mwenyewe amefika hapa, na mimi nataka kujua, nisikize ground. Kambu mnasemaje? Ate mnasemaje? Mnasema ni one term. Mnionyeshe na ishara. One term. One term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muongo, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Gen Z, wewe mtu ya kudharau Wakamba, aende asiende, aende asiende. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka kutangaza ya kwamba sisi ni kitu kimoja na tumeungana kutafuta serikali. Mtatunga mkono, mtatunga mkono. Naomba kwa heshima huyu kiongozi mumwachilie, tutembee na yeye Kenya tukatafute uongozi. Mtamuachilia, mtaunga yeye mkono na kumchagulia viongozi ya Wiper. Kalonzo mtamshikilia. Na nyinyi mnajua watu wetu, nyinyi ni cousins wetu, si ndio? Sisi ni makazi, makazi ni hai, makazi ni hai. Makazi ni wakiongea iko makosa, makazi ni wakipendana iko makosa, makazi ni wakikaa watafute serikali pamoja iko makosa, makazi ni wakipiga kura sanduku moja iko makosa. Sasa tukipendana makazi, mbona wanasikia ubaya? Wameshinda hapo huko kwa Kasongo nyumbani wanatutukana ati wataki mimi na Kalonzo tushikane. Sasa makazi ni wakiwa pamoja, pilipili osiosila inakuacha nini? Makazi ni watakaa pamoja, watakaa pamoja. Makazi ni makazi ni makazi ni makazi ni makazi. Asanteni.
Oh, asante sana. Ngoja ndugu Eugene Wamalwa asalimie.
Kambo oye! Mwai ni musao mabinda onde mulembe. Au mnajua hiyo pia. Sisi tumekuja hapa na huyu ndugu yangu Cleophas Malala. Huyu amekuwa seneta wa Kakamega, huenda akawa gavana wa Kakamega, na tumetumwa hapa Eastern na watu wa Western. Kakamega wamesema Kasongo ni one term. Bungoma Trans Nzoia wamesema ni one term. Busia Vihiga wamesema ni one term. Juzi tumetoka hapa Kitui wamesema ni one term. Tumepita Machakos wamesema ni one term. Leo tumeingia Makueni, mnasemaje? Hebu nione mikono mnaosema one term. Tumesimama pale machinery na nimeambia watu wa machinery, muna bahati kama ya mtenda watu wa Makueni. Leo macho yenu imeona serikali mpya ijayo. Imeona machinery inaenda kutoa mtu anaitwa Kasongo, asonge hadi Sugoi. Uongo ukwishe, ufisadi ukwishe, wizi uishe, utekaji nyara wa Gen Z uishe. Munakubali tumpeleke nyumbani? Munatupa ruhusa tuende na huyu Kalonzo tuunde serikali? Hebu nione mikono mnasema tena. Asante, Mungu awabariki.
Asanteni. Ngoja basi gavana malizia, kwa sababu ya usiku. Tunawatambua viongozi wote. Kaloki, ngoja tu aseme jambo. Mpatie microphone, alafu gavana kamilisha. Patia Kaloki ako nyumbani aseme jambo. Wapi microphone? Ya 1 minute professor. Wapi apatiwe hii?
Baitumaka mbuku yase mweyase nyingi ubawa matuko waipa waipa harambee tutina eni numona mwene mbai, numona mwene mbai mwene Kalonzo Musyoka ulokwosa usumbi wa Kenya Nimwona Riggy G na nimwona atongoi ma Kenya. Harambee! Thank you, Your Excellency.
Wiper, Wiper! No mwambo tina. Mwatina. Kwa dakika moja nataka viongozi wa hapa wawe huyu Deputy Speaker mweze Francis Mheshimiwa Masonga Lele Brian Zoka na chairman wa Wiper weta wa Muso Kalasinga wo, the only elected bishop in Kenya, Bishop Muthoka Kuma Elema. Ni mwa mathocha ni mwana musumbe wenyu ase. Yes, microphone. Eka na microphone. Two term. Jessica, ana microphone.